Amen. Labda niendelee kukukumbusha tu kwa habari ya ule ushuhuda wa yule binti ambaye alifanyika msaada mkubwa sana. Naweza nikasema alifanyika Destiny Helper. Ni binti ambaye alikuwa anachukuliwa kawaida, ni binti ambaye alikuwa amebeba kitu kikubwa sana na kitu kizito sana ambacho kilikuwa na faida kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wanamzunguka kwa wakati ule. Pamoja na kwamba watu ambao walikuwa wanamzunguka ama watu ambao walikuwa wanaishi naye walikuwa hawajaelewa kile kitu ambacho Mungu ameweka kwa yule binti na namna ambavyo amekuwa akipambana sana, amekuwa akijitoa sana katika ulimwengu wa roho, amekuwa akishughulika na vitu vingi sana kwenye ile nyumba. Na huyu ni binti ambaye alikuwa tu ni msaidizi wa kazi za nyumbani, tunawaelewa. Ni binti ambaye anasaidia hapa na pale, mazingira tu ya pale nyumbani na vitu kama hivyo. Na mara nyingi sana tumejikuta hawa ni watu ambao wamekuwa wakichukuliwa kawaida sana kwenye familia nyingi, sio familia zote, lakini kwenye familia nyingi sana hawa ni watu ambao wanaonekanaga ni kama watu wa ziada. Yani ni watu ambao kama hawajali sana, hawajali sana. Lakini nataka nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anaweza akatumia kidhaifu ili kumwaibisha mwenye nguvu. Mungu anaweza akatumia kile kitu ambacho hata wewe ukidhani hautegemei kabisa kwamba kinaweza kikatumiwa na Mungu. Nataka nikwambie huyu ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakitumiwa kwa kiwango kikubwa sana, na ni binti ambaye tuko naye madhabahuni hapa na amekuwa akieleza shuhuda zake nyingi ambazo Mungu anamtumia akiwa kazini kwake, akiwa kwenye sehemu ambayo anatumika kufanya kazi. Na nataka nikwambie familia ambayo Mungu aliruhusu aende, ama familia ambayo alikuwa anafanya zile kazi za ndani pale, ni familia ambayo ilikuwa na mashambulizi makubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ni familia ambayo adui alikuwa amepanga mambo mengi sana. Adui alikuwa amepanga vifo, kuua watoto wa kwenye ile nyumba, watoto wachanga, kulikuwa kuna mtoto mchanga pale. Lakini pia adui alikuwa amepanga kuiharibu ndoa, manake kuleta mafarakano ndani ya ndoa. Sasa hizi zilikuwa ni vita kubwa sana ambazo zilikuwa zinaipata ile familia. Na nataka nikwambie ghafla tu yule binti akapata kazi ya kazi za ndani na akajikuta anaenda kwenye ile familia. Na ile familia ilikuwa haielewi kwamba kuna hizi vita zinaendelea katika ulimwengu wa roho na zimebeba lengo gani, kwa sababu walikuwa ni watu wa kawaida, sio watu wa kanisani sana, ni watu tu wale wenye jina la Ukristo, lakini hakuna jambo kabisa, hakuna vitu wanaelewa kwa habari ya mambo ya kiroho. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kawaida, na ndio kitu ambacho kinawakosti watu wengi sana. Mna majina yaliyo hai lakini mmekufa. Bwana Yesu atusaidie sana kwenye hilo eneo. Huyu ni binti ambaye akajikuta yupo, najaribu kukupa ushuhuda, kuna kitu utaelewa kwa sababu kuna mahali nataka nikupeleke. Huyu ni binti ambaye akajikuta sasa yeye ndo anabeba ile vita, kwa sababu akaonekana katika ulimwengu wa roho wa adui. Huyu binti akaonekana yeye ndo kizuizi cha adui kutenda kazi katika ile familia, kwa sababu kila adui akija nyakati za usiku anakuta yule binti anaomba. Kila adui akija, wale wamelala, mabosi wamelala, lakini huyu binti anaomba, anaomba, anaomba mara kwa mara anaomba. Hata kama wakimkuta haombi, lakini tayari alishaomba au ataomba baadaye. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, maombi huwa hayapotei. Unaweza ukaamshwa uombe sasa hivi, lakini kwa ajili ya tukio la baadaye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta baadaye tukio linataka kutokea, wewe tayari umeshalala, lakini yale maombi ndio yanaanza kupambana, yale maombi ndio yanaanza. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo usije ukadharau maombi. Unajisikia kuamshwa kuomba, unajisikia kuomba, tunatangaza ratiba za kuamka kuomba, usije ukaignore, usije ukadharau hayo maombi, kwa sababu huwezi jua baadaye unakutana na vita gani ambayo itakuwa solved kwa hayo maombi. Huwezi jua baadaye utakutana na changamoto gani ya kiroho ambayo itatatuliwa kwa maombi ambayo umeyaomba dakika kadhaa zilizopita. Sijui kama unanielewa. Wengine leo hii tuna survive, mimi na survive leo hii, na watu wengi tuna survive kipindi hiki kwa sababu kuna maombi tulishawahi kuwekeza, na ndio maana hata leo hatutaki kuacha kuomba kwa sababu hatujui kesho inakujaje. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza wazi, anasema adui shetani ni kama simba angurumaye, anatafuta mtu ammeze, manake yuko katika mawindo. Akikukuta umelala, you don't pray, hauombi, hufanyi chochote, anapita na wewe. Ndio maana leo hii huwezi ukanitenganisha mimi na maombi. Hatuwezi tukaacha maombi madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu hatujui yanayokuja. Tuna imani ya kwamba tunashinda, lakini imani pasipo matendo imekufa. Manake matendo ya imani ni lazima tuingie kwenye kuomba. Kama Biblia kwenye maelezo mengi sana anatushirikisha kwa habari ya maombi, anatueleza kwa habari ya maombi. Mungu anazungumza vitu vingi sana kwa habari ya maombi. Tuwe na bidii na juhudi katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabosi wanakuwa wamelala nyakati ambazo huyu binti unakuta ameamka anaomba, anaomba kwenye ile nyumba, anaombea hii ndoa, anaombea mtoto, anaombea mali, anaombea biashara, kila kitu anakiombea kwenye ile nyumba. Manake Mungu alimwagiza huyu binti, anatumika tu kama mfanyakazi wa shughuli za nyumbani, lakini kumbe amebeba jukumu kubwa kuliko maelezo, ambapo light huyu binti asingekuwepo pale, hii ndoa ilikuwa inavunjika, yule mtoto mchanga alikuwa anakufa.
Kabisa nakwambia, kwa sababu adui ndo alikuwa ameplani hilo jambo. Lakini you can imagine vile ambavyo huyu binti ameletwa na Mungu kwa ajili ya kusaidia, na vita nyingi zikawa zinainuka, mpaka huyu binti ananifuata madhabahuni, anasema mtumishi, sielewi, nakutana na vita kubwa sana, nashindwa hata kulala wakati mwingine, nakutana na vita kubwa, nikiangalia mabosi zangu wamelala, lakini ni vita ambayo inawahusu wao. Mpaka sasa unakuta ulimwengu wa giza unajua sasa wewe unazuia hawa watu kwa ajili ya nini? Unazuia, sisi hatuna shida na wewe, unazuia hawa watu kwa ajili ya nini? Lakini huyu binti hajakoma kuomba, hajaacha kuomba, amekuwa ni muombaji wa mara zote, amekuwa ni mpambanaji, pamoja na kwamba vita inainuka kinyume na yeye, kwa sababu sasa anazuia wengine kupata madhara, kwa hiyo vita inamwangukia yeye, lakini hajawahi kuacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kuueleza huu ushuhuda mara kadhaa hapa madhabahuni, na na uhakika unaelewa kitu kikubwa sana ambacho nataka nikizungumze kwako. Mungu amekukusudia wewe usimame kwa ajili ya kuwasaidia wengine, si tu kueleza habari njema, lakini pia na kuwaombea, na kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu dakika chache zimepita akanipigia simu, anasema mtumishi, kweli neno hili ni sahihi, lakini sasa wengine sasa ninapowashirikisha haya maneno ndo anageuka maadui, ndo ananikasirikia, wanafanyaje? Nataka nikwambie kitu kimoja, panda hiyo mbegu. Anayefanya hiyo mbegu ikue na kustawi ni Mungu mwenyewe. Hilo jambo halikuhusu. Waeleze watu habari njema, usiache kuwaeleza habari njema, lakini pia usiache kuwaombea. Waambie kwa habari za Yesu Kristo, waambie kwa habari za wokovu, na usiache kuwaombea, usiache kuwaombea. The rest anajua Mungu kwamba nani atabadilika kwa majira gani na kwa muda gani, kwa sababu kila mtu ana muda wake. Ndio maana mimi na wewe hatukuokoka mara moja, pamoja na kwamba huenda tulihudhuria mkutano mmoja wa Injili, lakini labda wewe ukaokoka leo, mimi nikaokoka kesho, labda mimi niliokoka mwaka huu, wewe ukaokoka mwaka uliofuata. Kwa hiyo tunatofautiana. Mungu ndo anajua sasa nani hili neno linatakiwa likue, lakini haikuzuii wewe kuendelea kushirikisha watu kwa habari ya neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ibada muhimu sana kuliko maelezo, kuliko maelezo. Kati ya vitu Mungu anazingatia na anaheshimu ni yule mtu ambaye ana participate katika kueleza habari njema na kusaidia nafsi za watu wengi sana ambazo ziko katika njia ya kuelekea kwenye mauti, ambazo ziko katika njia ya anguko, ambazo adui ameziteka na amezikamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikusomee hili andiko, tutaelewana kuanzia hapa. Kitabu cha Isaya 42:22. Neno la Mungu linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna watu ambao tayari wameshatekwa, na bahati mbaya sana wengine ni ndugu zako, wengine labda ni wazazi, labda ni watoto wako, labda ni mume, labda ni mke, labda ni dada, ni kaka, ni mtu yoyote kwenye familia, lakini amekamatwa, ametekwa katika ulimwengu wa roho. Wengi, Biblia iko wazi, wala si maneno yangu. Anasema wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza ya kiroho, wamekuwa mawindo na hakuna anayeokoa, kwa sababu hao watu wamekuwa tayari ni mateka na wala hapana asemaye rudisha. Sasa anatafutwa mtu ambaye atasema rudisha, anatafutwa mtu ambaye atatamka kwenye maombi rudisha. Wakati mwingine tunaendelea tu kulaumu kwa habari ya mume kabadilika, mume tayari sasa hivi ndoa inawaka moto, mke yuko hivi, tayari watoto tabia zimebadilika, labda wazazi kiko hivi, labda wakwe kuna hiki, kuna hiki kinaendelea kazini, bosi yuko hivi. Malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini? Kwa sababu hatu take time na hatuchukui muda katika kuomba. Hawa watu wametekwa, na mtu akishatekwa akili sio zake, kwa sababu maamuzi tena sio yake, hana uhuru. Kama uhuru hana na maamuzi sio yake, usitegemee pia akafanya vitu kwa akili. Kwa wakati mwingine amechanganyikiwa kwa sababu adui ameshamteka. Huyu mtu yuko tayari kwenye windo la adui. Huyu mtu Biblia inasema wamefichwa kwenye magereza. Utaendelea kumlaumu, lakini sio yeye. Anatakiwa kuombewa, anatakiwa kuachiliwa maneno ya maombi yatakayomtoa mahali ambapo amekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tumekuwa tukiomba tutoke magerezani mara kwa mara, lakini zamu hii tunaombea ndugu zetu. Mimi sijui ni nani amekamatwa kwenye magereza ya kiroho. Mimi sijui ni nani ameibiwa na kutekwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Mimi sijui ni nani ndugu yako yupi ambaye amefukiwa na ameshikwa katika mashimo mbalimbali. Mimi sijui ni nani ambaye amekuwa mateka katika ulimwengu wa adui. Sijui ni nani, lakini wewe unajua, na nakupasha hii habari kwa sababu mimi na wewe tunatakiwa tuingie kwenye ratiba ya maombi usiku saa 9 kupitia madhabahu ya Siri za Biblia YouTube channel. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuingie kwenye maombi, na kama utakuwa na issue yoyote 0758 708804, 0758708804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia, moja kati ya ibada muhimu sana kuliko maelezo, na nilieleza kwenye somo lililopita, kwa sababu hauwezi ukafanikiwa kama umezungukwa na watu ambao wametekwa na ni watu ambao unatakiwa ushirikiane nao. Sasa you can imagine, mume ametekwa katika ulimwengu wa roho, si ndio? Adui amemkamata, adui amemfanya kuwa mawindo yake, adui amemficha kwenye gereza mume. Wewe unadhani hiyo ndoa itakuwa salama? Haiwezi kuwa salama. Hata uombe kwa namna gani.
Gani haiwezi kuwa salama mpaka huyu mtu akombolewe, kwa sababu ndo mumeo sasa, mpaka akombolewe kwa sababu ndo mkeo. Watoto wako mpaka wakombolewe. Hawawezi kukuelewa, hawawezi wakapenda masomo, hawawezi wakapata tabia njema mpaka wapate kwanza ukombozi. Tunataka tuseme rudisha, rudisha vyovyote ambavyo adui amekamata, tunataka turudishe. Bwana Yesu atusaidie. So ni moja kati ya ibada ambayo huenda ikawa na mwendelezo kwa sababu ni ibada kubwa sana, na huenda ikawa hata ni wiki ya kurudisha kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo adui ameiba kwenye maisha yetu. Kuna ndoa ambazo adui ameziiba, kuna kazi adui ameiba, kuna biashara, kuna uzao adui ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo hii wameshaingia kwenye ndoa lakini changamoto kupata uzao? Adui amekamata hiyo, adui ameshikilia hapo. Sasa tusipoomba na kurudisha, manake utabaki na utasa, utajikuta unabaki vile vile, unabadilisha hospitali. Kumbe tunatakiwa tuingie kwenye maombi kwa sababu mambo mengine lazima swala la maombi lihusike. Vitu vingine ni vya kiroho, na ndio maana utaenda kupimwa hospitali hakuna ugonjwa unaoonekana, utaenda kupimwa wapi na wapi hakuna issue inaonekana. Manake hili ni jambo la kiroho, na kama ni tatizo la kiroho manake ni lazima lishughulikiwe kiroho. Hakuna daktari anaweza hiyo kitu, hakuna hospitali. Utaenda mbali, utasafiri mataifa ya mbali kwa ajili ya kutafuta hospitali kubwa na madaktari bingwa wakubwa, specialisti kabisa, lakini hakuna solution utaipata, kwa sababu jambo la kiroho lazima lishughulikiwe kiroho. Hapo ndo utapata msaada. Kuna vitu vinatakiwa virudi, kuna vitu vinatakiwa virudi. So please zingatia sana hizi ibada. Saa 9 kamili za usiku tunaamka, mimi pamoja na wewe. Masaa kadhaa ambayo Roho Mtakatifu ataturuhusu tuingie kwenye maombi, ni lazima tuingie kwenye maombi. Na kukumbusha, unapoamshwa na Roho Mtakatifu haya masaa na unapoamka kwenye haya majira, wewe ni mlinzi katika ulimwengu wa kiroho. Manake kuna vitu ambavyo unatakiwa vilinde, na tunalinda kwa maombi. Mimi sijui unatakiwa kulinda nini? Mnatakiwa kulinda kazi. Wengi mnapangiwa sasa hivi na hata haujui, lakini unapangiwa kufukuzwa kazi, unapangiwa kushushwa cheo, unapangiwa kabisa kupunguzwa mshahara, pamoja na kwamba hii haijawa presented kwako, haijawakilishwa kwako, lakini kuna vikao vinakaa. Unapotengeneza mazingira ya kuamka na kuomba mapema majira kama haya, manake unaharibu ile mipango ya adui. Wengi sana kuna watu wenu wanapanga kabisa ndoa zenu ziharibike. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanaweka mikakati. Kwa unapoamka kuomba majira kama haya kuanzia saa 9 usiku, manake kuna mazingira unayatengeneza ya usalama kwenye maisha yako na wanaokuzunguka. Zingatia sana hili. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ibada hii usipitwe nayo, usipitwe nayo. Na kama unaweza shirikisha na wengine. Ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Utakaposhirikisha wengine utakuwa umehubiri injili pamoja na mimi. Waunge watu kwenye magrupu ya WhatsApp. Shirikisha watu haya mafundisho. Chukua, share, share zaidi na zaidi, ili watu wengi wazidi kumjua Kristo, watu wengi maisha yao yabadilike. Si kama tunaelewana vizuri. Ishu yoyote ya kiroho, ushauri wa kiroho, maombi na maombezi, 0758 70 8804. Na kukumbusha andiko hili, lakini watu hawa walioibiwa na kutekwa wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Isaya 42:22. Mungu akutunze, tukutane baadaye saa 9 kamili za usiku kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Usisahau kusubscribe pia. Shalom kwa sasa.
Piga goti lako chini, inua macho yako